Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, kama kuna jambo ambalo linamsumbua William Samoei Ruto sasa hivi na linampatia kipindi kigumu ni upinzani ambao atakuja kuingia nao kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto, kile kikosi ambacho kinaendelea kujiandaa sasa hivi ili kumng'atua mamlakani pale mwaka wa 2027 ni kikosi ambacho kiko imara, kikosi ambacho kiko na Fred Matiang'i, kiko na Rigathi Gachagua, kiko na Kalonzo Musyoka, kiko na Martha Karua, kiko na Eugene Wamalwa, kiko na George Natembeya. So watazamaji wangu, kusema ule ukweli, hii timu ni timu ambayo ni strong, na William Samoei Ruto hajui vile ambavyo ataivunja hii timu isikuwe na umoja mpaka mwaka wa 2027. Viongozi wa upinzani siku ya leo wakiongozwa na Fred Matiang'i pamoja na Kalonzo Musyoka wameendelea na ziara zao za kisiasa kule Kiambu County. Na unajua eneo la Kiambu ni eneo ambalo lilimsaidia William Samoei Ruto kwa pakubwa kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Na sasa ni wasiwasi kuona yale mapokezi ambayo hawa viongozi wa upinzani wanaendelea kuyapokea kule Kiambu. Sio Kiambu peke yake watazamaji wangu, lakini Mlima Kenya kwa ujumla sasa hivi imekuja kujitenga na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Ndio unaona Mlima Kenya sasa hivi imehamia kwa upande wa upinzani. Sasa William Samoei Ruto anashindwa atafanya vipi ili apate hizi kura za watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Kwa sababu Mlima Kenya peke yake ilimpatia 50% ya zile kura ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022. Na sasa hilo jambo linampatia wasiwasi. Amevunja uhusiano wake mzuri na watu wa Mlima Kenya. Amewasaliti watu wa Mlima Kenya kwa kumimpeach Rigathi Gachagua. Amewasaliti watu wa Mlima Kenya kwa kuendelea kuwatoa mawaziri wa Mlima Kenya na kuweka mawaziri wengine tofauti. Kwa hivyo kadri tunapokaribia pale mwaka wa 2027, muda unazidi kuyoyoma. William Samoei Ruto ajui atafanya vipi ili arudishe imani yake kwa hawa watu wa Mlima Kenya. Lakini Waswahili wanasema maji yakimwagika hayazoleki. There is no turning back. Kule Mlima Kenya hakuna kurudi tena nyuma. Hakuna kusupport uongozi wa William Samoei Ruto. Ndio unaona viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, mpaka naibu wa rais wenyewe Mheshimiwa Kithure Kindiki amekuwa akikumbana na wakati mgumu pale ground. Anakuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa, vitu zake zinavurugwa, empowerment program yake inavurugwa. So inakuwa ni jambo la aibu. Ndio unaona hata William Samoei Ruto mwenyewe hana mazoea kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu anajua aliwasaliti na sasa ameshindwa kabisa. Ni mbinu gani ambayo ataitumia angalau apate hata kama sio 50% ya zile kura ambazo watu wa Mlima Kenya walimpatia 2022, apate hata 25. Hilo litakuwa ni jambo la muhimu kwake. Lakini sasa hivi ni kama atakosa yote. Kwa sababu yeye aliwatumia watu wa Mlima Kenya kushinda kiti cha urais, na baada ya kushinda miaka miwili akamsaliti Rigathi Gachagua akamuondoa ndani ya uongozi. Sasa hayo masaibu ndio yanaendelea kumkumba sasa hivi. Tunapokaribia pale mwaka wa 2027, unaona hii timu ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua ni timu ambayo iko imara na iko 100% sure Mlima Kenya wako nyuma yao, sio kama vile ambavyo walikuwa wanamsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Hata ukiangalia mapokezi ya hawa viongozi ni tofauti sana na vile ambavyo viongozi wa upinzani hata William Samoei Ruto mwenyewe wamekuwa wakipokelewa pale Mlima Kenya. Yaani wananchi wanajitokeza kwa hiari yao, wanahudhuria mikutano za Kalonzo, mikutano za Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa. Unaona ni kweli wananchi wanafurahia kusikia manifesto ya hawa viongozi, hao agenda ya hawa viongozi watakapoingia uongozini. Lakini kwa upande wa William Samoei Ruto unapata ni one term, wanaimbiwa one term, wanaambiwa Ruto must go. So inakuwa ni aibu sana kwa William Samoei Ruto kuelekea kule Mlima Kenya na kuendelea na kampeni zake. Hata kwenye mambo ya kufanya maendeleo pia ni hivyo hivyo. Sasa hivi William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, eneo ambalo anajua halisupport serikali yake tena, haliko nyuma ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa kilichobaki ni yeye tu afanye vile ambavyo inafaa, aone kana kwamba kwa kutimiza promises zake kwa kuwafanyia watu wa Mount Kenya maendeleo kama watakuja kumsupport pale mwaka wa 2027. Lakini kwa sasa hivi mambo kwa ground ni tofauti sana, wimbo ni one term. Watazamaji, kama kuna makosa moja kubwa ambayo William Samoei Ruto aliyafanya ni kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kufanya hivyo, alifanya makosa ambayo hakuna kiongozi yoyote ambaye angetamani kufanya hivyo. Alidhani ya kwamba angemmaliza Rigathi Gachagua kisiasa. Alidhani ya kwamba Rigathi Gachagua hatakuja tena kuonekana ndani ya siasa, lakini sasa ni kama ndio alimuinua akampeleka ngazi ya juu. Rigathi Gachagua ndio huyu sasa hivi ni kikwazo kwa serikali yake, tishio kwa utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu jambo lolote ambalo William Samoei Ruto analisema, naye Rigathi Gachagua anakuja na ripoti tofauti na ripoti ambayo inawafanya wananchi waamini ni kweli yale mambo ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyafanya ni mambo ya uongo ama ni mambo ambayo yamepangwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa mfano ni huyu Rigathi Gachagua alisema ya kwamba kuna kikosi maalum ambacho kimetengenezwa, kimekuwa kikifanya abductions, kimekuwa kikifanya mauaji kwa vijana wa Gen Z, kikosi ambacho kimekuwa kikitumika na serikali kufanya maovu. Hayo ni maneno ya Rigathi Gachagua akiexpose serikali ya Kenya Kwanza. Na kuna mambo mengi ambayo anayajua ambayo sisi wananchi hatuyajui. Anaendelea tu kuexpose polepole kabla ya mwaka wa 2027. So unaona jambo la kwanza ambalo William Samoei Ruto alikosea ni kuondoa naibu wake wa rais ambaye alikuwa anajua siri ambazo ziko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua anajua siri mingi za William Samoei Ruto na sometimes anazitoa tu polepole, anasubiri William Samoei Ruto azungumze kuhusiana na jambo fulani, alafu naye Rigathi Gachagua anakuja na ujumbe tofauti. Leo imekuwa ni furaha kule Kiambu County ambako Fred Matiang'i hatimaye amefika kule kuendelea na ziara zake za kisiasa. Amepokelewa vizuri, wananchi wamefurahia. Na Fred Matiang'i, watazamaji wangu, ni mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa upinzani ambao wameanza kujiandaa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Na sasa hivi watazamaji wangu, hata kumekuwa na kura za maoni kwenye mitandao ya kijamii. Unaona wanamweka William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, na unaona Fred Matiang'i ndio amekuwa akiongoza kwa zaidi ya asilimia 75, anafuatwa na William Samoei Ruto asilimia 18, alafu wale wengine wanafuata hapo. So huyo Fred Matiang'i ndio anaonekana kuwa ni kiongozi ambaye atakuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni bora zaidi kumliko William Samoei Ruto. Nataka niwapatie fursa kidogo watazamaji wangu muweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo na vile ambavyo Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wamepokelewa kule Kiambu County ambako ndio manyumbani kwake Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kuwaomba kama wewe mtazamaji ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kiambu hamjambo? Oyega, oyega renge. Nataka kuwauliza tu swali moja. Kiambu muko tayari kama taifa letu la Kenya liko tayari kufanya kitu kizuri? Eti mumeamua? Mumeamua namna gani? Eti namna gani? Nisikie tena. Hata sisi hivyo ndivyo tumeamua. Lakini munipe nafasi niwaeleze hivi wenzangu. Sisi tunataka kuwaomba wananchi wetu wa Kiambu, wananchi wetu wa Mount Kenya na wenzetu wote katika taifa letu la Kenya. Tusikubali hii kasumba imeanzwa na serikali hivi majuzi ya kwanza kusingizia kabila moja ama familia ama jamii moja ya Kenya, kusema eti shida tuko nayo imeletwa na watu wa Central Province. Mnakubaliana na hayo? Kila mahali unaenda nchi yetu ya Kenya kuna shida, na shida ile tuko nayo haibagui sisi. Ukienda Homa Bay namna hiyo, ukienda Nyamira ni hivyo, ukienda Taita Taveta ni hivyo. Tuko na shida, na shida ni uongozi mbaya, na ndio sisi tunasema tafadhali, wananchi, ninawaomba tuungane sisi wote pamoja, tuwe na imani kwa nchi yetu, kwa sababu uongozi ukwenda kombo ama ukiharibika, sisi tusikose imani kwa nchi yetu. Let us not lose hope.
Tukiungana sisi wote pamoja, tukisimama pamoja, tunaweza kubadilisha vile maisha yetu yako saa hii, na tunaweza kubadilisha serikali, tuwe na uongozi wa kuaminika, viongozi ambao wanatuambia mambo tunaamini, sio viongozi wa kutudanganya kila wakati. Wananchi, tumekubaliana? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuaminika Kenya? Wangapi mnasema tunataka serikali ya kuwajibika? Kwa sababu mambo kama haya mauaji ambayo yamefanyika hapa, tunasema wale ambao wamehusika uchunguzi ufanywe, waadhibiwe kisheria, kwa sababu
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Kiambu County ambako ni eneo ambalo linamtaka Fred Matiang'i, linataka kumpigia kura Fred Matiang'i, liko pamoja na viongozi kama Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, na sio kule Mlima Kenya peke yake ama kule Kiambu, sehemu nyingi hapa nchini Kenya zinaona huyu Fred Matiang'i ndio atakuja kuikomboa nchi ya Kenya kutoka kwa huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi tunajua vyema kabisa Uhuru Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua wamekuwa kitu kimoja, kwa sababu ukimwona Fred Matiang'i ambaye ni presidential candidate kutoka kwenye upande wa Jubilee anajihusisha na Rigathi Gachagua, hiyo ni kumaanisha wamesameheana na sasa wako tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani ifikapo pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani tunapoelekea pale mwaka wa 2027 kuhusiana na uchaguzi mkubwa ambao utakuwa unafanyika hapa nchini Kenya. Je, mnaona itakuwa ni rahisi Fred Matiang'i kushinda kiti kile cha urais ama bado William Samoei Ruto ndio atakishinda kile kiti? Na wewe mtazamaji wangu, wewe uko kwa upande gani? Uko kwenye upande wa Fred Matiang'i ama uko kwenye upande wa William Samoei Ruto? Na nini ambacho kinakufanya usupport any of these leaders kwenye huo uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.